Kwa majina anaitwa Joseph Anthony Maria, ni mkufunzi wa Meru Driving School. Meru Driving School iko karibu na Kimahama na tunatoa mafunzo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunapata theory na practical. Ikiwa na maana tunaanza kufundisha darasani kupata elimu ya sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Tukishatoka hapo tunaenda barabarani kwa ajili ya kupata practical, mwongozo wa namna ya kuendesha kile chombo barabarani kwa mujibu wa taratibu, kanuni za usalama barabarani. Na muda wa kuendesha barabarani ni nusu saa. Kwa unaendesha nusu saa yako, baada ya kumaliza, baada ya nusu saa mwingine anapokea. Na hapa tuna upendo hali ya juu, hatubagui. Na mwanafunzi vile vile anaweza akatoa kwa kiasi alichokuwa nacho cha awali akiwa na anaendelea kumalizia kidogo kidogo. Lakini naposema tuna upendo maana yake ni nini? Kwamba tuna namna tunavyomwendo yule mwanafunzi, hata kama uelewa wake ni mgumu, lakini tuna namna ya kumfanya mpaka aweze kuelewa kile chombo na aweze kufanana na wengine wanaendesha hivyo vyombo vya moto huko barabarani. Kwa hiyo tunakuwa naye karibu, tunamuongoza vizuri. Hapa hatupigi, kwa sababu kupiga sio kufundisha, ni kumchanganya mwanafunzi na kuogopa ile elimu ya barabarani na kile chombo, na mwisho wa siku anaweza akakimbia. Kwa hiyo hapa kazi yetu kubwa ni kuwa naye karibu kabisa, kuhakikisha kwamba kile chombo anakifurahia, anakipenda na anampenda na mwalimu wake. Siku ya siku utakuta naye anakuwa dereva bora, anaendesha chombo chake vile vile barabarani.
Na kuna umuhimu gani wa kusomea driving?
Umuhimu wa kusomea driving ni kwanza kabisa ni kumpa ule msingi wa awali wa taratibu za sheria, kanuni na usalama barabarani. Kwa sababu ili uweze kuwa dereva lazima kwanza kupata elimu ya sheria. Kwa sababu kila kitu ambacho chombo cha moto kinachotumia barabara au ile dereva ambaye anaendesha kile chombo lazima apate mafunzo ya sheria za usalama barabarani. So unapopata yale mafunzo ya sheria za usalama barabarani, inakujenga wewe moja kwa moja kujiamini na kujitambua na kuelewa wajibu wako muda wote unapokuwa barabarani, uweze kukabiliana na swala zima la ajali za usalama barabarani ambazo pengine ungeweza ukaepukika, lakini kwa sababu huna elimu ya sheria ukawa wewe ni chanzo cha kusababisha au kusababishia wengine ajali za barabarani ambazo zingeweza ikaepukika kwa namna moja au nyingine.
Na wengine wanaogopa kusomea driving kwa sababu wanasema kile chuo bwana, magari ni mabovu. Vipi kuhusiana na magari yenu?
Wow, magari yetu ni mazuri mno. Magari yetu ni mazuri, yamekaguliwa na Maveko ambao huwezi kuingiza chombo hicho barabarani bila kukaguliwa. Lazima wapeleke polisi wakahakikishe pedo vizuri, kile chombo, matairi, usafi kwa ujumla, taa, indicator. Okay. Lakini vile vile na yule anaendesha kile chombo, yule mkufunzi ana vitendea kazi vinavyotakiwa. Je, ana instructor? Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli vyombo vyetu viko katika hali ya usalama sana. Karibisha sana, karibuni sana sana. Mkifika Meru Driving School mjisikie mko nyumbani, mko sehemu sahihi ambayo ina wakufunzi waliobobea kwenye ufundishaji wa taaluma hii ya udereva. Kwa hiyo sisi muda wote ukija tunakupokea. Tunakupokea muda wote, hatujali kuanzia. Tuko hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 1 jioni, ndio mwisho wetu tunahitimisha hapa.
Habari, kwa majina naitwa Sharon Beto na ni mkazi wa Arusha. Niko hapa kwenye shule ya Meru Driving School. Kwa kweli mafunzo ni mazuri, tumeelewa kama sasa ni Saturday, tumetoka kwenye mafunzo ya darasani, leo tujaingia barabarani. Kwa hiyo tumefanya mambo ya theory na tumejifunza masharti ya barabarani, alama za barabarani na jinsi ya kuepuka na hatari, pamoja pia tukikumbwa na hatari vitu vya kufuata. Nataka kuwashukuru sana uongozi wa Meru Driving pamoja na walimu wetu kwa mafunzo mazuri.
Yako ya manual pamoja na automatic, na nashauri Watanzania wenzangu au washa wenzangu waje pia wajifunze, kwa sababu ni muhimu sana kujua kuendesha chombo chochote kile cha moto, hata kama ni gari au pikipiki au bajaji, na Meru Driving wako hapa kuwasaidia. Asante sana.
Godfrey Sanare ni mwanafunzi wa Meru Driving School. Tumekuja hapa kujifunza mafunzo ya driving. Shule yetu tunafundisha kwa nadharia na vitendo. Tunafundisha barabarani na darasani pia. Tunajifunza alama za barabarani na uendeshaji wa barabarani na tahadhari. Pia tunajifunza kwa sasa hivi tunajua alama za barabarani zinakuaje. Hata nikiwa na miguu sasa hivi tunaweza kujua napita wapi, naenda wapi. Vitu kama hivyo tunajifunza pia. Shule yetu ni nzuri. Karibuni sana.
Na kuna umuhimu gani wa kusoma kwenye hiki chuo? Kuna vitu gani vizuri ambavyo unavipata ambavyo havipo kwenye chuo kingine?
Hapa kweli vitu tunavipata ni vizuri, ni vingi. Tunapata pia muda mwingi mzuri wa kuendesha tukiwa barabarani. Mwalimu wetu pia ni mmoja anafundisha vizuri, anaweza kukuelekeza ukaelewa kwa haraka na wepesi. Na pia tunapatiwa vyeti vyetu kwa haraka na nafuu zaidi. Vitu kama hivyo pia vinapatikana shuleni kwetu hapa Meru.
Habari zenu, kwa majina naitwa Naomi Silia. Mimi ni mwanafunzi wa Meru Driving School. Tuko hapa kwenye haya mafunzo ya kujifunza kuhusiana na masuala ya udereva. Ni mafunzo mazuri, pia yanatusaidia kujua alama na sheria mbalimbali za barabarani, lakini pia kitu kingine kinatusaidia kupunguza ajali za barabarani. Kama dereva unatakiwa ujue kuhusiana na taratibu zote, kuhusiana na watembea kwa miguu, kuhusiana na madereva wako wengine, ili kuweza kuepusha ajali na kuweza kwenda kwa usalama barabarani. Lakini kitu kingine pia katika shule hii tunajifunza kuhusiana na umuhimu na kutokuwaogopa pia matrafiki barabarani, kujua kwamba wao pia wanatusaidia katika kutuhakikishia usalama wetu kati yetu sisi madereva pamoja na wale ambao wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo mimi ninawashauri wananchi na watu mbalimbali kuweza kuja kupitia katika masomo haya, yatatusaidia na yatatuepushia mengi. Asanteni sana, tunawapenda. Karibuni Meru Driving School.